Anafahamika kama Muzafaru, lakini social media imempa umaarufu au inamfahamu kama Didumba, moja kati ya washikaji ambao wanatokea Rwanda na wana make headlines sana kibongobongo, na hii inakuja mara baada ya yeye kuweza kufanya baadhi ya nyimbo na kuzirudia kwa namna ya kitofauti kwa aina yake mwenyewe. Amekuwa ni mshikaji ambaye anajisnap akiwa kwenye gari lake mwenyewe, anaimba na kuweka madoido mengi sana kwenye nyimbo ambazo amekuwa akiziimba, na video zake pia zimekuwa zikienda viral, na hii imemsababisha kuendelea kufahamika zaidi duniani na kuweza kufahamika pia Tanzania kwa ukubwa huo. Ameshafanya nyimbo tofauti tofauti, ameshafanya nyimbo ya Harmonize Bedroom, ameshafanya nyimbo ya Tanasha Lavi na nyimbo nyingine tofauti tofauti ambazo zimemfanya pia kuwa maarufu. Didumba anacho kikubwa cha kushukuru na ni kama ndoto yake imetimia hivi. Unataka kufahamu nani ametimiza ndoto ya Didumba? Kaa hapo kwenye On Trending ya SamMisago TV niweze kukufahamisha. Asante kwa DSTV pamoja na Vunja Bei. Ni kwamba Didumba sasa hivi ana trend na ana trend kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, na hii inakuja mara baada ya yeye kuweza kuirudia nyimbo ya Zuchu featuring Mbosso inafahamika kama Ashua kwa namna ya kitofauti sana, na hii ilipelekea Diamond Platnumz kuweza kumpost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa ni kama Didumba ndoto yake imetimia hivi, na hii inakuja mara baada ya yeye kuweza kurespond kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Nasema Diamond Platnumz katimiza ndoto za Didumba kwa sababu gani? Kwa sababu Didumba mwenyewe anathibitisha kwamba moja kati ya wasanii Afrika wenye wafuatiliaji wengi sana ni Diamond Platnumz kutokea Tanzania, akiwa na wafuatiliaji milioni 9 na zaidi kwenye ukurasa wake wa Instagram. So kwake Didumba ni platform kubwa sana na ndoto imetimia yeye kuweza kupostiwa na Diamond Platnumz kwenye peji yake, na hii imempelekea yeye pia kuweza post video clip hiyo hapo fupi akiwa anachanganua mambo hayo hapo na kushukuru, na ameeleza sababu za yeye kumshukuru Diamond Platnumz ikiwa ni kuweza kutimiza ndoto yake, kwani kukaa kwenye page ya Diamond Platnumz kumemsababisha yeye kuweza kuangaliwa na watu zaidi ya milioni 9, na hiyo ni kubwa sana kwake. So hii ni ndoto imetimia kwa Didumba mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kushare video yake akiimba wimbo wa Zuchu pamoja na Mbosso unafahamika kama Ashua. Nini maoni yako kwenye hili? Niachie kwenye uwanja wa comment hapo chini. Asante kwa DSTV pamoja na Vunja Bei. Enjoy your burudani.
Oh, mahaba marhaba ya mzidi kindi muchanga cha kuchachua. Tamu zaituni tunda la peponi na lila gemu ya sakafuni tunadundishana kipira napewa penzi sabuni linalonitakasa madhira hunitahani hayuni mkali wa tatu bila upepo wa pwani